Milango ya kuzimu. Unaweza ukaa kanisani hapa ukawa ni mlango wa neema ya watu kuingia kwenye ufalme, au ukawa lango la kuzimu. Watu wanaingiza watu kwa Yesu, wewe unatoa watu kwa Yesu, wako ndani ya kanisa. Lango la kuzimu. Unapofanya uasherati na uzinzi na uko ndani ya kanisa, wewe ni lango la kuzimu kabisa. Unapokaa vigenge kuisema madhabahu na kusengenya, wewe sio lango la mbinguni, wewe ni lango la kuzimu. Sikiliza, hata dhambi kuingia duniani ilihitaji mlango. Mlango wenyewe alikuwa ni Adamu. Warumi anasema kwa dhambi, anasema kwa mtu mmoja dhambi ilifanyaje?
Iliingia.
Iliingia. Kwa ili dhambi ingie duniani ilihitaji mlango. Mlango huu alikuwa ni Adamu wa kwanza. Na ili uzima na wokovu ingie duniani ulihitaji mlango. Adamu wa pili anaitwa Yesu. Akaja akaleta uzima wa milele na akaondoka, akaliachia kanisa majukumu, akasema hubirini ufalme wa Mungu. Akamwambia mnapoenda kuhubiri msubiri kitu kingine, msubiri miujiza wala mafanikio, hubirini ufalme wa Mungu, maana ndani ya ufalme wa Mungu mna miujiza ya kila aina, mna baraka ya kila aina, mna uponyaji wa kila aina. Naongea na hubiri mahali hapo, usihangaike kuhubiri miujiza. Miujiza imefichwa ndani ya ufalme wa Mungu. Hubiri habari za ufalme wa Mungu, unajitosheleza. Hakuna kitambaa, hakuna sabuni, hakuna chumvi, hakuna mchanga, hakuna mafuta. Mafuta yako ndani yako, maana wewe ni mfalme, wewe ni kuhani. Hakuna kuhani ambaye hana mafuta. Umepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, na yeye anakaa ndani yako, na nje, sio nje kuja ndani. Akaambia.